Aweka. Wewe Jadu. Emsimama. Kwa nini hujafanya zoezi langu? Afu wewe usiniletee uzo mpira wako hapa. Ipo siku nitakutufua tufua na huo mwili wako huo wewe. Nijibu swali langu nililokuuliza. Kwa nini hujafanya zoezi langu? Kwa nini?
Nimechukua.
Umechukua? Hivi nyewe mnamuelewa huyu?
Nimwambie?
Mwambie nitakuwa sikupi sambusa.
Nawaza sambusa.
Samahani, nakuomba mara moja.
Nikija.
Utakuwa huyu chawa wangu. Wewe hapa utaama.
Ntaama wewe ndo umenikalisha huko.
Naambia mwalimu anatafutia chawa mwingine.
Kutafute. Sasa mimi ananihusu. Mimi nimekuja sijafuata wewe kwanza. Mimi na elimu yangu hapa.
Wewe usiniongeleshe.
Mzee Matola, Mzee Matola. Mbona hamna chochote kilichotokea mzee wangu? Hamna nafuu yoyote aliyoipata mdogo wangu. Na nimemfanyia dawa zote ulizoniambia wewe. Mzee vipi? Mkuu. Hajapata nafuu yoyote mpaka nimeamua nimsafirishe mdogo wangu.
Mavi mavi chumvi ya mawe.
Nimemchanganyia.
Mtula tula.
Nimemchanganyia baba. Kila ulichoniambia nimchanganyie, nimemchanganyia mzee wangu. Na kama ulikuwa uwezi mzee, ungeniambia. Nimempa madawa asiyoeleweka sasa.
Alokudanganya kwamba usaidizi hakuna nani? Nasema hivi. Naunga vino.
Ndio mkuu.
Uwezekano wa kupona mdogo wako upo. Na mimi hapa Matola naweza kumtibia. Kuna sharti. Unatakiwa yule binti yule aje hapa. Yule binti mweupe pe alomsababisha matatizo aje hapa.
Yani mimi tena ndo niondoke nende nikamfuata yule binti mchawi. Mimi ndo nikamwambia nikaongee naye tena yule binti. Matatizo aliyopata mdogo wangu hayatoshi nikayapate na mimi tena mzee, si ndio hivyo?
Sasa wewe unataka mdogo wako apone au hutaki apone?
Nataka mdogo wangu apone, mimi nataka. Kwa nini sitaki?
Sasa kaongee na yule binti. Kamshawishi. Kaongee naye. Kadri unavyoweza wewe. Lakini yule binti afike hapa. Akishafika hapa, yule tutaanza kumshawishi yule. Tutazungumza naye taratibu, taratibu, taratibu mpaka atakubali kuungana na sisi. Akiungana na sisi kila kitu kimekwisha. Yule mdogo wako atakuwa sawa na atapeleka moto kama zamani.
Mzee unanichanganya sana. Mimi nitaenda kumshawishi huyo binti kama unavyotaka wewe. Lakini mzee, kama mdogo wangu hatopona, mimi nafikiri hapa watu
Wewe kamwambie, sio ujaribu. Ujaribu nini wewe kijana? Ah! Naonga vino. Naonga vino. Huyu binti. Huyu binti. Kazi ipo. Na lazima niache kazi nifanye kazi.
Samahani shemeji, kakako amefariki.
Unasema?
Kakako amefariki. Mwalimu, naomba ruksa kwenda chooni.
Nenda.
Watupishe nibaki na wewe.
Shemeji.
Samahani shemeji. Yule binti niliyomuona pale, sinaitwa Chiku?
Ndio, anaitwa Chiku na ni mgeni hapa shule.
Yule binti unayemuona yule ndo aliyomzika kaka yako. Hapana shemeji. Hasira hasara. Usiende kufanya chochote kile.
Habari yako?
Salama.
Najua kama wewe ni mchawi, ila mkuu wetu amenituma uende ukajiunge na sisi.
Ndiyo, mimi ni mchawi, lakini hakuna sababu ya kufatwafatwa eti kwa sababu sisi sote ni wachawi. Kila mtu apambane na mambo yake. Sipendi kufatwafatwa, nitakuua.
Unafikiri kuua ni rahisi kiasi hicho? Una uwezo wa kuniua kirahisi kiasi hicho?
Hicho cheo ulicho nacho sidhani kama kinakustahili. Unatakiwa uwe zaidi ya hapo. Hata huyo aliyokutuma unatakiwa umtume.
Yaani wewe unamaanisha mimi nina uwezo wa kuwa na nguvu mara mbili zaidi ya mkubwa wangu?
Ndiyo, ukikubali tu kuwa chini yangu, nitakupea nguvu zaidi ya hapo. Utamshinda hata uwe mkuu wako aliyokutuma.
Sawa sawa, acha mimi niende.
Karibu mjengezi mwenzangu.
Asante.
Mume wangu, nakuomba chumbani mara moja.
Jisikia kwa nyumbani. Kuna shida gani?
Mume wangu, naomba umwambie mke wa kakako kesho aondoke hapa nyumbani, kwa sababu imani yake ni tofauti na sisi. Yeye anaabudu mizimu, sisi tunamwabudu Yesu Kristo. Huoni kama tuchangamane, mume wangu?
Magdalena, mke wangu. Mke wangu, nataka nikupe elimu ndogo tu leo. Ni mbaya na kitu kibaya kudhihaki imani ya mwenzako. Hata kama anaabudu nini, hata kama anaabudu mizimu, anaabudu matunguli, lakini kusudio lake ni Mungu. Ila tu hiyo imani yako Isiwe katika engo ya kumuumiza mwanadamu mwenzio. Hiyo ndo imani mbaya. Lakini kama anaabudu mizimu na inamsaidia katika maisha yake, usizihaki imani ya mwenzako. Kuna watu na imani zao, mtu akifa anachoma moto. Kuna watu na imani zao, mtu akifa anazikwa kwenye jeneza, mtu akifa anazikwa kaburini. Ni mbaya mno, usidhihaki imani ya mwenzako. Alafu pia kuna taarifa mbaya, kakangu amefukiwa.
Karibuni.
Asante, asante. Bro huyu. Nyama ambayo ina harufu ya tofauti.
Yaani umekaribishwa tu unaanza kumuuliza uliza eti nyama ya nini? Hii si nyama ya kuku wewe. Yaani wewe.
Hii nyama ni ya mtu.
Eti nyama ya mtu. Nataka tusile tute. Chiku nayo na roho mbaya.
Yaani watu tumeipata hatuamini eti ni nyama ya mtu.
Tunakaa hivyo hivyo tamu. Unajua kupika. Siku twende basi tu nyumbani kwetu tukaone hata nyumbani. Tutaenda.
Kula kipenzi changu.
Yule mara atapika.
Chana wewe.
Hajazoea kula kuku. Yule si chawa wangu.
Asante. Na hapo alipofukiwa hapo mume wangu. Ndo hapo hapo nyumbani kwa kina Chiku. Ndo hapo hapo.
Huyo Chiku ndo nani? Yaani kwamba ndo ana nini yani?
Ni mtoto hatari sana yule.
Jesus. Hebu kamsikize.
Karibu, nikusaidie nini?
Hapa ndo kwa Mwalimu Chuma.
Ndiyo, una shida gani naye?
Ni nani wewe baba?
Wewe mwanamke, sihitaji kukuona hapa nyumbani. Natoka nje, nikirudi nikute tayari umeshakusanya virago vyako na kuondoka.
Wewe Mwanakombe. Magdalena. Wewe. Huyu hichi kiburi katoa wapi?
Mhm.
Magdalena.
Aya, sawa, kwa heri.
Sawa, karibu tena. Mume wangu, kuna mwanafunzi amekuja hapa anasema kwamba yeye ni mtoto wa mwalimu na maagizo na babake mwalimu mkuu kuja kujua hali inaendeleaje, kwa sababu alipata taarifa kwamba ulipata msiba kakako.
Wewe si umetoka hapa sasa hivi umemfukuza huko?
Mimi kinaendelea nini mume wangu?
Shemeji huyo Chiku huyo. Huyo Chiku ndo anatufanyia mchezo huyo jamani.
Chiku. Shemeji na pamoja na mke wangu. Najua shemeji yangu imani yako iko wapi. Lakini Mungu ni mmoja. Tutakiwa tufanye maombi sana kutokana na hili swala. Kuna shida hapa. Usiku wa leo tufanye maombi. Ikiwezekana hata tukeshe kwa ajili ya hili swala. Na Mungu atatusimamia. Sawa shemeji?
Sawa, nyie endeleeni tu.
Tuendelee tena wakati tunatakiwa tuombe wote. Yaani wewe utaomba kwa hizo imani zako na wewe huyo mume wako aliyofukiwa huko. Na sisi tutaomba na imani zetu. Kwa sababu Mungu ni mmoja. Yangu bye. Lakini na imani nitamrejesha. Nitamrejesha kaka yangu hapa. Yangu bye. Yangu.
Umekuja kufanya nini hapa?
Kilichonileta unakijua Njechele. Nilikupa maagizo ukamshawishi dada Dinzeru ili aweze kuja nyumbani kwangu, lakini mpaka usiku naingia sijakuona. Hivyo nimeshindwa kulala, nikaamua nikufuate kabla kuja kucha, nikuulize kulikoni.
Sitaki unifanye kikaragosi wako. Sijui unanielewa wewe. Haya, potea.
We mwana gomama, we mwana gomama,
Ondoka.
nonga vino. Wewe umechokoza moto na naona unataka kupata jando lingine la ukubwani. Sasa mimi nitakutaili tena kwa mara nyingine. We mwana gomama, mtoto akishalilia wembe tunamwachia. Utakapomkata ndipo atakapojua kumbe haufai kuchezewa tena. Nimekufundisha kazi wewe, ulikuwa hujui chochote wewe. Leo unanijibu kejeli. We mwana gomama. Sasa hii ndo dawa yako.